Tabasamu zao zilikuwa ni za kuvutia sana. Urembo wao ulikuwa ni kama chombo na misheni zao zilikuwa ni za siri kweli kweli. Mahusiano ya karibu waliojenga na wanaume mbalimbali nchini Marekani la kukusanya habari muhimu kuhusu mipango ya siri na mikubwa sana ya serikali ya Marekani na kuhakikisha kwamba Urusi ilifahamu yote yaliyokuwa yakiendelea nchini humo. Wengi waliishi nchini Marekani kwa miaka na hata kuolewa na kuanzisha familia nchini humo. Katika usiri wa maisha yao uliojaa mengi ya giza na yasiyoweza kujulikana, walidaiwa kuwa ni majasusi wa Moscow. Karibu katika maisha ya baadhi ya wanawake wa kipekee waliopewa mafunzo ya kijasusi kuweza kuisaidia Urusi kufahamu yote yaliyokuwa yakifanyika ndani na nje ya serikali ya Marekani na washirika wake. Kwa miaka mingi ilishukiwa kwamba Urusi haikuwa imekomesha operesheni zake za kijasusi nchini Marekani na katika sehemu nyingi za dunia. Hata hivyo, tangu nyakati za vita baridi na mapambano ya nchi za magharibi dhidi ya ukomunisti, Urusi iliendelea na operesheni za kisiri za ujasusi ambazo mashirika mengine ya ujasusi kama vile Marekani hayakudhani kabisa kama zingeweza kufanikishwa kwa muda mrefu. Baadhi ya operesheni hizo zilihusisha majasusi maalum wa kike ambao walipewa mafunzo na Moscow na kisha kutumwa katika miji ya Marekani ili kukita kabisa ndani ya maisha ya kijamii ya Marekani na kufichua siri nyingi za sekta mbalimbali nchini humo. Wadadisi wanasema hadi sasa kuna operesheni kama hizo za majasusi wa Urusi nchini Marekani na hata Uingereza pia. Katika miaka ya hivi karibuni, mashirika ya kijasusi ya Marekani yamefaulu kuvunja mitandao ya siri ya operesheni za kijasusi za Urusi nchini mwao. Ufichuzi umeonyesha matumizi ya wanawake warembo sana ambao walikuwa na mafunzo maalum waliotumwa miaka mingi tu katika operesheni hizo za Moscow. Unaweza kusema walitoka Moscow na mapenzi, lakini kumbe walikuwa na hila. Sasa hawa ni baadhi ya wanawake ambao walikamatwa kwa kushukiwa kuwa ni majasusi wa Moscow. Wa kwanza ni Maria Butina. Julai mwaka 2018, serikali ya Marekani ilitangaza kumkamata mwanamke mwenye umri wa miaka 29, raia wa Urusi, kwa jina ni Maria Butina. Alishtumiwa kwa kuifanyia kazi serikali ya Urusi na lengo lake kuu lilikuwa ni kuyaingilia makundi ya kisiasa nchini Marekani kwa lengo la kupata habari ambazo zinazoweza kutumiwa kuihujumu Marekani. Maria Butina alikuwa ameanzisha uhusiano wa karibu sana na chama cha Republican na alikuwa ni mtetezi wa haki za kumiliki bunduki, kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini Marekani. Mashitaka dhidi yake hayakuhusiana kabisa na uchunguzi wa jopo la Mueller ambao ulihusu madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2019. Inasemekana alifanya kazi kwa maelekezo ya maafisa wa ngazi za juu wa Kremlin. Wakili wa Butina, Robert Driscoll, alisema kwamba mteja wake alikuwa sio jasusi na badala yake tu alikuwa ni mwanafunzi wa uhusiano wa kimataifa ambaye alilenga kutumia digrii yake kufanya taaluma ya biashara. Butina alikuwa ni mzaliwa wa Siberia na alienda Marekani kwa visa ya mwanafunzi kusoma katika chuo kikuu cha Amerika. Malalamiko haya yanadai kwamba alikuwa akifanyia kazi kwa siri serikali ya Urusi. Alianzisha kikundi kinachoitwa Right to Bear Arms kabla ya kufika Marekani, na vyombo vya habari vya Marekani hapo awali viliripoti uhusiano wake wa chama cha kimataifa cha bunduki cha NRA, kundi lenye ushawishi mkubwa sana kuhusu haki ya kutumia nguvu ya bunduki nchini Marekani. Hapo awali alikanusha kufanya kazi na serikali ya Urusi. Washington Post iliripoti kwamba alikuwa ni msaidizi wa benki ya Urusi na seneta wa zamani Alexander Torshin. Bwana Torshin ambaye ni mwanachama wa maisha wa NRA na Bi Butina walihudhuria hafla ya NRA huko Marekani kuanzia mwaka 2014. Alihudhuria pia hafla ya kampeni ya Trump na inasemekana alimuuliza Bwana Trump maoni yake juu ya uhusiano wa nje na Urusi. "Tunaelewana na Putin," Bwana Trump alikuwa amejibu, kulingana na Washington Post.
Mnamo mwaka 2010 Julai, ulimwengu ulipewa onyesho ambalo lililofanana vyema tu na maigizo ya filamu baada ya watu 10 waliodaiwa kuwa ni majasusi wa Urusi kukamatwa na shirika la FBI nchini Marekani. 10 hao walikuwa wameishi Marekani kwa muda mrefu sana na hata kuendelea na maisha ya kifamilia kama Wamarekani wengine. Majasusi wa Marekani walikuwa wamewafuatilia kwa takriban miaka 10 kabla kukamatwa na baadaye kurejeshwa Urusi. Miongoni mwa waliokamatwa ni mwanamke mmoja ambaye urembo wake ulivutia kweli kweli vyombo vya habari kote ulimwenguni, huku picha zake zikitandikwa katika majarida mbalimbali na watu wengi sana wakitaka kujua mengi sana kumhusu. Jina lake ni Anna Chapman na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 28. Jina lake halisi hata hivyo ni Anna Kushchenko. Anadaiwa kuishi Uingereza kwa miaka 5 akihudumu katika sekta ya fedha, na hata hivyo pia aliolewa na raia wa Uingereza Alex Chapman kati ya mwaka 2002 na mwaka 2005. Alisalia na jina la pili la Chapman hata walipotengana. Bwana Chapman baadaye aliliambia jarida la The Daily Telegraph kwamba hakushangazwa kabisa na yaliyomsibu mke wake wa zamani. Alisema mke wake alikuwa amebadilika sana katika ndoa yao na alikuwa akifanya mikutano ya siri na rafiki zake wa Urusi. Bwana Chapman pia alifichua kwamba mke wake wakati huo alikuwa amemueleza kwamba baba yake alikuwa ni afisa wa ngazi ya juu wa shirika la ujasusi la zamani la KGB na kwamba angemfanyia babake lolote lile. Bi Chapman hakuficha uhusiano wake na Urusi alipowasili mjini New York kutoka Moscow Februari mwaka 2010, akisema alitaka kuanzisha kampuni ya ajira iliyowalenga wanataaluma katika miji yote miwili. Baadaye Chapman alikuwa ni miongoni mwa maajenti wa Urusi waliokabidhiwa Moscow wakati nchi hizo mbili zilipobadilishana majasusi waliokamatwa katika ngome ya kila mmoja wao. Mengi kumhusu Chapman yamegubikwa na usiri mkubwa sana, lakini wajibu wake na operesheni za ujasusi za Urusi pia bado hazijatoa ufunuzi kuhusu jukumu lake katika sakata hiyo nzima. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.